Vizuri, lakini katika michuano ya kombe la shirikisho MC Alger alikwenda kufanikiwa kushinda taji la kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Simba katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy, japokuwa sio mechi rahisi. Hicho ndio kitu ambacho nakiangalia.
Wasiichukulie poa sana mechi yao ya mwisho. Yaani kuna muda kana kwamba tayari Simba hususan mashabiki wanahesabia wameshawafunga Jwaneng. Lazima wauheshimu pia mchezo huu wa mpira kwamba kuna muda ukijiamini kupitiliza inakula kwako, japo ya kuwa ukatazwi kujiamini kama mshabiki.
Na hata mara ya mwisho wakati wanaondolewa na Jwaneng Galaxy ilikuwa hivyo hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu walipata matokeo wakiwa nyumbani kwa Jwaneng Galaxy. Baada ya kupata matokeo, wengi waliamini mechi imeisha pale. Nyumbani tunakwenda kumalizia tu shughuli ambayo tumeianza katika uwanja wa away. Na Jwaneng alipokuja halikuwa hana excuse, tayari ameshadondosha alama nyumbani, amesharuhusu goli dhidi ya Simba nyumbani. Nini kinachofuata? Nafasi yangu ipo kwenye matokeo, twende tukatafute matokeo ya idadi kubwa ya magoli. Ndicho ambacho kilikuja kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uzuri wa hawa Jwaneng Galaxy, mwalimu wao ni mwalimu yule yule ambaye amekuwa miaka yote wako naye kutokea South Africa pale. Ndio mwalimu ambaye inawezekana ana faida kwamba nilikuja kwa wakati fulani, approach yangu ilinilipa kwa kiwango hichi. Vipi leo hii, nini ambacho nakitafuta? Rejea katika mchezo wa mkondo wa kwanza, licha ya kwamba Simba alitengeneza nafasi nyingi katika ile mechi kuliko Jwaneng Galaxy, lakini Simba walikosa utulivu katika eneo la mwisho. Kwao wamepata alama moja, anakuja kwako sasa kuja kutafuta matokeo. Sioni mechi ya mwisho ya Jwaneng Galaxy kama atakuja kwa ajili ya kulinda, sioni hiyo nafasi. Naiona Jwaneng ambao pia wenyewe wanakuja kwa kuiona nafasi ndogo ya kwenda hatua robo finali.
Japo walivyoanza mwanzo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na sasa hivi amekuwa tofauti. Yaani walianza kila mmoja akashtuka kwamba ya hii inaweza akawa yes, kwamba inaweza akawa ni surprise package, lakini tunaona mechi mbili nyumbani kapoteza
Yes. Baada ya kumfunga Wydad nyumbani kwake. Ya amepoteza, lakini haikuwa pia rahisi. Amepoteza dhidi ya nani? Alipoteza dhidi ya ASEC Mimosas ambaye ASEC, yes, ASEC ambaye amemfunga nje ndani.
akiwa pale pale nchini Botswana, na hii ya hivi karibuni ya Wydad.
Yes, ASEC amemfunga nje ndani. Jwaneng Galaxy amemfunga Cote d'Ivoire pale Ivory Coast, amemfunga pale nyumbani kwake. Wydad ameenda kupata matokeo, lakini matokeo ambayo aliyapata Wydad, kulikuwa na kazi kubwa pia kuifanya. Haikuwa tu rahisi ya kwenda kuchukua alama. Na ndio maana nasema kwamba walivyoanza kwa kumfunga Wydad nyumbani kwake, Jwaneng hakucheza mpira mkubwa sana, lakini Jwaneng alifanya vitu vingi vya msingi ndani ya uwanja.
Ila watu wengi walishtuka, kashinda Morocco, eh?
Walishtuka kwa sababu kumfunga Mwarabu nyumbani kwake sio kitu kidogo. Kwa hiyo watu wengi walishtuka kwa matokeo ambayo aliyapata away. Kwa hiyo wengi wakatengeneza hiyo tension, inabidi tuwaangalie kwa jicho lingine Jwaneng. Lakini pia watu wakaja kushtuka, Jwaneng akapata sare dhidi ya Simba. Simba ambao walikuwa wanaonekana na hiyo advantage nzuri ya kupata matokeo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini mwisho wa siku mambo hayakuwa mazuri. Sasa zile mechi zote tano zimeshachezwa, hapa iliyosalia ni mechi moja tu. Katika hii mechi moja kuna nafasi ambazo za timu tatu kuungana na mmoja ambaye yuko juu, ASEC Mimosas ambaye ameshapita. Sasa nani anakwenda kuungana naye? Hapa ndipo ambapo kuna huo ugumu ambao unaonekana. Na ndio maana nasema kwamba Jwaneng anaweza akaja mechi ya mwisho, asije kwa ajili ya kupaki basi. Anaweza akaja pia yeye pia akafungue busta zake kwamba hii ndio mechi yetu ya mwisho, hii ndio fainali. Kabla hatujafikiria matokeo ya Wydad na ASEC yatakuwaje, kwanza tumalizane na mchezo wa Benjamin Mkapa. Wakati kule tutakapopata matokeo yake yamekaaje, aidha yakatupeleka au shughuli yetu ikawa imeishia hapa, lakini si haba kwenye kundi tutakuwa tumevuna walau alama 7, hata kama tutakaa katika nafasi ya tatu ambayo tofauti na kama tungeburuza mkia. Kwa hiyo naona hiyo nafasi ya wao kuja katika mchezo wa mwisho tofauti na walivyocheza katika michezo ya mwanzo ambapo alikuwa anacheza zaidi Jwaneng Galaxy mchezo wa kuvizia, yani analinda kwa namba kubwa, anashambulia kwenye counter attack. Kwa hiyo hii mechi inawezekana asifanye hivyo kwa sababu hakuna mechi nyingine baada ya hapa.